Lakini mnakuwaga tu watu wa chokochoko wa kutaka kujua vya ndani.
Ndio.
Sisi Benjamin Mkapa ni nyumbani kwetu. Nisikilize. Benjamin William Mkapa ni nyumbani kwetu, wengine ni wapangaji. Kodi zao zimeisha, tumwafukuza.
Kodi imeisha.
Narudia, Benjamin Mkapa sisi ni nyumbani kwetu, wengine wapangaji, kodi zao zimeisha, tumwafukuza. Tumebaki wenye nyumba wenyewe ndo tumebaki. Sisi hapa ndo tumebaki wenye uwanja wetu. Na sisi Simba tunajua jukumu letu, tuna misimu. Huu ni msimu wa hamasa. Huu ni msimu wa kwenda kucheza klabu bingwa makundi. Show zetu tunazozikubali sisi wana Simba, furaha yetu, sehemu ya kuenjoy. Sisi mashabiki wa Simba tusiposhiriki makundi hatuna furaha. Sisi ndio furaha yetu jamani. Kuna watu wamejengua, wameondoka wenyewe, hatuja yani wameondoka. Wamejihesabu 1 2 3. Sisi hatua tuliokuwepo ni mbaya, sio kwetu. Twendeni tuachie wenyewe, tumebaki sisi wenyewe. Tunasemaje?
Mandala, umekimbia swali langu, mtatoboa mechi mbili eh? Mechi za hatua za awali hizi. Ushindi hata mechi moja.
Wewe ngoja, ngoja, usimalize. Ngoja. Simba tulishai kupita kwenye kundi gumu tukiwa wabovu. Narudia, Simba tulishawahi kupita kwenye kundi gumu tukiwa wabovu.
Lakini Simba katika hatua za awali ameshinda mechi zake.
Nisikilize. Hebu niache mimi niongee bwana.
Simba alishinda mechi zake katika hatua za awali Mandala.
Niache niongee mimi, niache mwandishi umenioji mimi. Nataka umenioji nataka nikujibu.
Nakuuliza. Ndio.
Simba tulishavuka kwenye kundi gumu tukiwa wabovu. Simba tulishapita kwenye kundi rahisi tukiwa wazima. Simba sisi ndio tumeshikilia bango juu kuibeba Tanzania na bendera yake katika michuano ya Afrika. Nampongeza injinia mimi hapa Mandala. Na mimi nampongeza injinia. Jamani mimi hapa nampongeza injinia.
Rais wa watani.
Unajua nampongeza nini?
Injinia yupi kwanza Mandala?
Unajua nampongeza nini?
Injinia yupi kwanza?
Amefanya nini mpaka
Nampongeza injinia Hersi, unajua nampongeza.
amefanya nini?
Uliza nampongeza nini bora ulize.
Unampongeza kwa kipi?
Nampongeza injinia kwa kuwa na maono ya kuona mbali.
Kwamba
Injinia kaona kwamba kwa kikosi changu cha Yanga hiki siwezi kwenda robo, ndio maana akaeka target yangu mimi ni makundi. Nampongeza kwa kuona mbali kwamba kwa kikosi changu siwezi kwenda robo, target yangu mimi ni makundi. Huyo engineer apewe pongezi. Hakuishia hapo, akaona mbali tena kwa kuto kuutia aibu uwanja Benjamin William Mkapa. Bora tukatolewe Zanzibar,
waliona kwamba kwa Mkapa kuna
watatolewa kwa kuepusha aibu ya uwanja Benjamin William Mkapa, kwa sababu pale uwanja wa Benjamin William Mkapa kuna tangazo limewekwa, kama unajihisi hautoboi kwenda robo finali ondoka.
tangazo hilo.
Pale Benjamin Mkapa limewekwa tangazo, kama unaona huwezi kutoboa kwenda robo finali ondoka. Yanga ameamua ondoka wenyewe, wameona lile tangazo, wameona wasije wakatia aibu nchi, wameamua waondoke. Yanga hawezi kupita kwenye ile kundi. Yanga hapiti. Yanga hawezi kupita. Unajua mnaweza msinielewe kwa nini nakwambia Yanga hawezi kupita. Simaanishi kwamba kundi la Simba ni rahisi, no. Kundi la Simba sisi tunaliona rahisi kulingana na ubora wa Simba wenyewe jinsi ilivyo. Kundi la Yanga tunaliona gumu kwa sababu kwa ubovu wa kikosi cha Yanga kilivyo. Yanga na kikosi kibovu. Kama mjui, Yanga ndio timu dhaifu dunia nzima. Timu rahisi kupola mipira.
Young Africans hao.
Ya, leo hii Simba tunajitamba, tunavimba hivi, tunavimba kwa sababu tuna kikosi bora. Tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika na watangazia Watanzania na waandishi, Simba ndio bingwa wa Afrika msimu huu.
Kuna hapo kuna National Ahli, kuna Esperance, kuna Mamelodi, kuna Pyramid Mandala.
Na nisikilize basi. Wewe nisikilize. Nisikilize. Natangazia umma na Afrika na dunia. Simba ndio bingwa mpya wa Afrika. Simba, ni wewe nisikilize Simba. Hapa tunaongelea Simba hapa sio Yanga. Simba ndio bingwa wa Afrika. Simba ndio bingwa wa Afrika. Una kikosi chenye thamani namba 4 barani Afrika. Una kikosi chenye quality namba 2. Simba mpaka sasa hivi imepiga pasi 750,000 kwa mechi zote.
Mechi nne za
Simba imepiga pasi 750,000 katika mechi zote alizocheza Simba Sports.
klabu bingwa peke yake ama na ligi.
Zote ukijumlisha pasi 700,000. Timu yenye quality namba 2 barani Afrika Simba ndio anaenda kuwa bingwa wa Afrika. Leo hii nani nitajie nani? Mamelodi timu ya kawaida sasa hivi. Timu ya kawaida sasa hivi kwa Simba.
Zipo timu za kuziogopa, sio Simba. Nisikilize, leo nimejaribu kuifuatilia wale watu wanakushindana na Yanga Jumamosi. Nimewafuatilia sana. Ile timu haina rekodi nzuri. Ile timu rekodi yake ya kawaida, kweli alishakuwa bingwa, ila ashakuwa bingwa mara moja. Ile timu ishakuchukua ubingwa wa klabu bingwa mara moja. Ile timu FAR Rabat imechukua bingwa mara moja. Umeelewa? Imeanzishwa mwaka 1958 ile timu. Timu ni nzuri lakini haina rekodi hiyo. Lakini je, Yanga una quality? Una quality ya kukompete ili upite?
Kama wamemshikilia Mchome.
Nani? Nani? Sasa hayo mambo ya kiserikali mimi siwezi kuingilia. Mambo ya kiserikali mimi siwezi kuingilia jamani. Msinitie hatiani wala msinitie matatani mtoto wa watu. Mimi siwezi kuingilia masuala ya hatiani, siwezi jua na nasikia tunaona mitandaoni. Kwa hiyo mimi siwezi kujaji, siwezi kuhoji, siwezi kuuliza chochote. Umeelewa bwana? Mimi nipo kwa ajili ya kuongelea mpira. Mimi nipo kwa ajili ya kuzungumza mpira wa Tanzania. Kama hujui nisikilize. Kama hujui mimi ni mwenyekiti. Kuna chama kipo.
Kimesajiliwa hicho.
Ye mpo wapi wewe? Kuna chama kipo, chama cha watetezi na yani chama cha waandamizi na watetezi wa mpira Tanzania. Sisi kazi yetu ni kutetea mpira. Tukimuona mchezaji anadhulumiwa, tukimuona tajiri anadhulumiwa, sisi kazi yetu ni kutetea. Tumemtetea Ndambwila na yake kalipwa. Leo hii nataka nimtetee tajiri wa mpira hapa Tanzania. Kuna watu wanataka muhujumu. Kuna watu wanataka wachezee hela zake. Haribu GSM anataka tuachezee hela zake. Haribu GSM katengeneza jezi za Yanga za msimu huu. Mara ya kwanza watu hawajanunua jezi, zimedoda. Zipo kwenye magodauni mpaka anauza 2 kwa 1. Leo hii wanataka kutengeneza jezi nyingine za klabu bingwa. Haribu, kama mimi mwenyekiti wa utetezi wa mpira Tanzania, na kuomba usije ukatengeneza jezi mpaka amalize jezi za ligi kuu kununua. Ziishe. Zikiisha ndo watengenezwe jezi. Kama hawezi kununua jezi za ligi kuu asitengenezwe jezi. Wafanye jezi zile zile klabu bingwa. Mimi siwezi. Wewe mwandishi nisikilize. Haya mambo ya kiserikali. Mambo yapo katika jamhuri. Mambo yapo katika mambo ya kipolisi. Mimi niongelee mimi wapi na wapi sasa?
Labda yani kwa kila alichokuwa anakifanya. Si alikuwa anauzungumzia mpira lakini
Mimi sipo huko. Mimi sio mwanasiasa shake. Mimi ni football man. Hey brother.
Kwani Mchome ameongelea mambo ya kisiasa?
Mimi sipo bana, mimi sijui jamani, mnaniingiza mapi ndugu zangu? Shida yenu mimi nini? Haya, shida yenu nini? Haya, niambie mwandishi, shida yako nini?
Rafiki yako wa karibu mlokuwa mnaenda kuangalia mpira wote.
Haya masuala ya kiurafiki na masuala mtu binafsi private usije ukachanganya.
Kwani alishawahi kuzungumza baya kuhusu mpira?
Mimi sijui. Wewe unafuatilia. Wewe hujawahi kumhoji Mchome? Wewe hujawahi kumhoji Mchome?
Nauliza.
Wewe hujawahi kumhoji Mchome? Anaongea nini?
Na mara ya mwisho ulisema pia akamatwe.
Nani mimi? Sawa, kama uliona nimesema kamata. Inshallah jazakallahu in jinsi kulao.
Shukrani.
Salome, Salome, hii ni private issue. Do you understand? This is a private issue. Usinihusishe. Usinihusishe. This is a private issue. Usinihusishe.
Haya bwana, shukrani sana.
Nashukuru.
Tunawataka Benjamin Mkapa. Kama kuna mtu alikuwa hana mpango, kama kuna mtu mpaka hivi sasa hajafanya maamuzi, kama kuna mtu mpaka hivi sasa bado anasuasua, tunamhimiza ya kwamba afanye maamuzi hivi sasa ya kuja uwanjani siku ya tarehe 23, na tiketi yako ununue mapema kuepusha usumbufu wa siku ya mchezo. Naambiwa tayari mmeshanunua tiketi. Mmenunua ngapi? 36. Hiyo ni kosta moja. Sasa wewe si mhamasishaji? Endelea kuhamasisha wanapugu Kinyamwezi. Pita nyumba kwa nyumba. Wana Simba si tunajuana? Tunajuana, yani ukimwangalia mtu kwa sura tu amenona, amependeza, yule mwana Simba. Kwa hiyo pita nyumba kwa nyumba kuhamasisha wana Simba wenzio. Bwana we, tarehe 23 twende Benjamin Mkapa. Nipe nauli yako ya shilingi 5,000, nipe kio chako cha shilingi 5,000 nikakununulie tiketi, alafu usafiri tutaondoka kwa pamoja kwenda uwanjani siku hiyo. Hiyo ndiyo kazi yako Bwana Nasib Dangote. Una hela au umejida Dangote? Hela ipo eh? Ni kweli niliona. Hela unayo Dangote, hela unayo. Kwa ndugu zangu wana Kinyamwezi, sina mengi sana ya kuzungumza.
Tutakapokuja kuzindua tawi hili tutamwagika mengi kweli kweli. Lakini kwa sasa ujumbe wangu ambao unawaachia ni kila mwana Kinyamwezi siku hiyo anunue na aje uwanjani. Kama kuna mtu hajawahi kwenda uwanjani Benjamin Mkapa, huu ndo uwe mtoko wake wa kwanza sasa wa kuja uwanjani. Na kama una wasiwasi utapotea, njoo hapa tawini, tutaondoka kwa pamoja kuelekea uwanjani na tutarudi kwa pamoja, tutakuja kusambaana hapa. Agizo langu la mwisho, tutakapokuja kuzindua tawi, kile kizimba chetu kimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo mbomoe, mjenge kizimba cha maana. Mtu akipita hapa aone kwamba lile ni tawi la watu wa Simba Sports Club. Hilo nadhani mwenyekiti tumeelewana eh? Umepokea mwenyekiti eh? Ehe. Na tunapokuja uwanjani tarehe 23, kila mwana Simba ahakikishe amevaa jezi ya msimu huu. Tumeelewana eh? Basi asanteni sana wana Kinyamwezi, nawapenda sana. Tukutane Benjamin Mkapa.